Imeweza kuwasili kwa mara ya kwanza, ikiwa ni historia imeandikwa katika nchi yetu ya Tanzania, ambapo awali treni hii ilisafiri kutoka, majaribio awali yalifanyika kutokea Dar es Salaam hadi Morogoro, na leo hii imeanza safari ya kutokea Dar es Salaam hadi makao makuu ya nchi hapa Dodoma, na viongozi mbalimbali ambao wamo ndani ya treni unaweza kuwashuhudia na baadaye hapa wakijitahidi majaribio awali. Tutakumbuka kwamba saa kamili ikiwa imeondoka saa 9 na dakika 6 kutoka jijini Dar es Salaam. Endelea kufuatilia matangazo haya moja kwa moja ya Maelezo TV kutokea hapa Mkonze jijini Dar es Salaam. Mkonze, samahani mtazamaji, Mkonze jijini Dodoma. Naam. Kama unavyoshuhudia hapo ni mlango huo, na tunaye mkuu wa mkoa wa Dodoma Rosemary Senyamule, waziri wa Muungano na Mazingira Dr. Selemani Jafo, ndio viongozi ambao wamefika eneo hili kuweza kuipokea treni hii. Haya, oya, angalia tuko live Tuko live jamani. Viongozi wa dini wakishuka kwenye viongozi mbalimbali wa dini wakishuka kutoka kwenye hii treni ya mwendo kasi wakitokea jijini Dar es Salaam, na hapa wanasalimiana na waziri wa Muungano na Mazingira Dr. Selemani Jafo na mkuu wa mkoa wa Dodoma Mheshimiwa Rosemary Senyamule. Naam. Unaweza kuona mashehe, viongozi wa dini mbalimbali wakiwa hapa, ikiwa historia imeweza kuandikwa katika eneo hili ambapo ilikuwa ni ndoto, sasa ndoto hii imeenda kutimia. Ndoto hii imeweza kutimia kwa maana kwamba hayawi hayawi sasa yamekuwa treni ya mwendo kasi kutokea Dar es Salaam hadi Dodoma
Karibuni sana viongozi wetu wa dini, dini mbalimbali,
imewasili leo hii tarehe 21, ambapo kesho watashiriki kwenye maombi ya kuliombea taifa katika uwanja ule wa Jamhuri
amani, upendo, haki na amani, dini mbalimbali, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania,
jijini Dodoma. Na sauti unayosikia ni sauti ya mkuu wa wilaya ya Dodoma.
SGR Standard Gauge Railway oye! Karibuni sana viongozi, karibuni sana Dodoma.
Naam.
Poleni, poleni kwa safari.
Naam.
Na mimi nimeandika historia, nilishika mic wakati SGR inagusa Dodoma kwa mara ya kwanza. Sheikh Mwiri oye!
Naam, ni viongozi wa dini wakishuka kutoka kwenye treni hii.
Andikwa Dodoma, Rosemary Senyamule. Mama Senyamule oye!
Unaweza kuona viongozi mbalimbali wa dini wakiwa wanateremka kutoka kwenye
Historia wa mazingira Dr. Selemani Jafo.
treni hii ya mwendo kasi, ambapo wameanza safari mnamo saa 9:06 na saa 1 na dakika saa 1 kamili wameweza kuwasili katika stesheni hii ya Mkonze hapa jijini Dodoma. Naam, tusikilize burudani kutoka mbali kutoka kwa wananchi mbalimbali wameweza kufika hapa kuweza kushuhudia kuwa miongoni mwa watu ambao wamekwenda kuandika historia kwamba siku ya kwanza ambapo treni ya mwendo kasi iliwasili hapa jijini Dodoma, nami nilishuhudia. Naam, kwa mbali kabisa naweza kushuhudia mkurugenzi mkuu wa TRC Masanja Kungu Kadogosa akishuka akiwa ni miongoni mwa akiongoza viongozi wa dini. Ambapo tukumbuke kwamba Treni hii pale jijini Dar es Salaam, viongozi hao walisindikizwa na Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Kassim Majaliwa Majaliwa, ambaye aliongoza Watanzania hasa viongozi wa dini kuja kusafiri kwa treni kutoka jijini Dar es Salaam hadi hapa Dodoma. Naam. Ni viongozi mbalimbali nao wakiendelea kushuka.
Mpya kabisa kwa mara ya kwanza akifika hapa Dodoma na wewe ukiwa ni stesheni yako.
Mheshimiwa, najisikia vizuri sana, nimefurahi kwa kweli kwa mapokezi haya.
Haya, mkuu wa mkoa wa Dodoma, kabla sijampa nafasi Mheshimiwa Waziri aongee.
Wakati treni hii ya mwendo kasi inaingia jijini Dodoma, mkuu wa mkoa alikuwa Bi Rosemary, na waziri aliyepokea kwa wananchi ambao kuonekana kwenye nchi za ng'ambo, lakini sasa Tanzania kazi iendelee. Naam. Yes. Mtazamaji wa Maelezo TV, na ni itifaki mbalimbali zikiendelea katika eneo hili ambapo sasa muda sio mrefu viongozi watakwenda kuongea na waandishi wa habari ambao wamefika katika eneo hili. Naam. Naam, ni maelekezo ametoka hapa kwa waandishi kuweza kurudi nyuma kidogo ili kupata picha nzuri jambo hili la historia, jambo hili la historia, jambo hili la historia, kwa maana kwamba Hayawi hayawi yamekuwa. Naam.
Ndugu zangu, habari za jioni. Hongereni sana. Sasa tunaomba tusogee tukae vizuri ili tuanze shughuli yetu hii. Naomba nitumie fursa hii kumkaribisha Kaimu Mufti kwa ajili ya dua fupi, na pia nitamkaribisha msaidizi wa askofu wa KKKT hapa Dodoma kwa ajili ya maombi mafupi, na baadaye tutamkaribisha mkuu wa mkoa kwa ajili ya salamu za mkoa na hasa shughuli hii ambayo imetuleta hapa, na baadaye mkuu wa mkoa atamkaribisha Mheshimiwa Waziri ambaye kimsingi ndiye amepokea wageni hawa viongozi wetu wa dini kwa mara ya kwanza kabisa. Treni yetu ya mwendokasi kufika hapa Dodoma ni jambo la historia. Dodoma, Dodoma, la Sheikh Ali, karibu sana.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ba'd. Tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu mwingi wa rehma. Kama Watanzania, kama taifa, tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa changamoto ambayo ilikuwa mbele ya maisha yetu. Tulimpoteza rais wetu mpendwa Mheshimiwa Magufuli. Kijiti hiki akakipokea mama yetu. Kusema kweli ilikuwa ni changamoto kwa Watanzania. Watanzania ambao mbele yao wakiongozwa na Mama Samia Suluhu. Watanzania leo wamefaulu changamoto hii ya mradi huu ambao mama yetu ameupokea akiwa analia machozi, akiwa katika huzuni. Ameweza kupokea kijiti na leo tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumefikia hapa. Lakini pia faraja kubwa zaidi kama viongozi wa dini ni pale alipomtuma Mheshimiwa Waziri Mkuu kufikisha salamu zake kwa viongozi wa dini, kwamba alitaka viongozi wa dini ndio wafungue mradi huu, safari hii waifungue wao, akiwa na maana kwamba anatupenda, anatuweka mbele viongozi wa dini, na ili tumtangulize Mwenyezi Mungu katika kila jambo hili, lazima tumshukuru na lazima ashinde, lazima afanikiwe. Muda wa kuwa amemtanguliza Mwenyezi Mungu na amewatanguliza viongozi wa dini, kwa sababu Mwenyezi Mungu yeye hana sababu ya kushindwa katika chochote alichokuwa nacho anachokitaka.
Mwenyezi Mungu alimtoa mwanadamu kutoka katika udongo, akasema udongo kuwa mtu, na udongo umekuwa mtu. Udongo ukabaki kuwa udongo na mtu akaendelea kuwa mtu. Udongo huu sio sisi, na sisi leo ni watu. Hatimaye tunamiliki dunia na hatimaye tunamiliki hata sayari nyingine, tunafika kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo Mama Samia atashinda. Wabillahi tawfiq. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in. E Mwenyezi Mungu, kama ulivyotuwezesha kukamilisha mradi huu na kufika hapa tulipofika, tuwezeshe kuuendesha. Utuondolee majanga katika mradi huu, utuondolee majanga katika nchi yetu. Kila yule ambaye anatutazama kwa jicho baya, libadilishe jicho lake liwe jema. Kila yule mwenye dhamira mbaya na nchi hii na miradi hii na mafanikio haya, Mwenyezi Mungu badilisha nyoyo zao ziwe njema. Sallallahu alaihi wasallam Muhammad wa ala alihi wasahbihi ajma'in, walhamdulillah.
Asante Kaimu Mufti. Karibu Baba Stanley Taburu, msaidizi wa askofu KKKT Dodoma.
Tuombe. Mungu mtakatifu, Baba yetu wa mbinguni, tunakushukuru kwa wema wako, kwa kuwa umewezesha kutimiza ndoto za kiongozi wetu tuliyekuwa tumempenda na hata akamridhisha huyu aliyeingia madarakani kwa kutimiza ndoto zake. Na leo tunashuhudia chombo hiki cha usafiri kutoka kule Dar es Salaam kikitua hapa Dodoma, sehemu ambayo ni fahari ya Watanzania. Nasi tunakushukuru Mungu kwa ajili ya mapenzi hayo. Tunakushukuru hata kwa ajili ya serikali yetu inayoongozwa na Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambaye Mungu anatimiza ndoto za mwenzake aliyemwachia kijiti hiki. Na sasa kazi hii inaonekana kutimia kwa kufikia hatua hii ya kufikia hapa Dodoma. Asante kwa ajili ya serikali yetu, asante kwa ajili ya viongozi wote, mawaziri, lakini asante kwa ajili ya kiongozi wetu wa mkoa ambaye pia mahali hapa tunajivunia fahari ya Watanzania, mahali ambapo chombo hiki kwa mara ya kwanza kimefikia hapa, kimebeba wajoli wako wengi waliotoka kule Dar es Salaam. Tunakushukuru kwa kuwafikisha salama, lakini tunaomba hata wanapoendelea kuwepo katika anga hili la Dodoma, Mungu walinde katika afya zao, tukiungana pamoja na sisi. Tunajua tuna jambo kubwa la kufanya maombi kwa ajili ya nchi yetu kwa siku ile ya kesho. Baba, tunaomba uandae ibada hii mwenyewe kupitia viongozi wako wa dini, lakini na Watanzania wote kwa ujumla. Lakini Mungu kabariki mipango yote ya serikali yetu, ukabariki mipango yote ya mkoa wetu wa Dodoma, ili Dodoma iendelee kuwa fahari ya Watanzania. Tunakushukuru Mungu kwa sababu wewe ni muweza wa yote, hata mipango yote iliyopo tunaiweka mikononi mwako Mungu, iratibishe wewe mwenyewe. Tunaomba hayo tukiamini ulinzi unaotoka kwako, amani inayotoka kwako na umoja wa kitaifa unaotoka kwako uzidi kuonekana miongoni mwa Watanzania, uzidi kuonekana katika mkoa wetu wa Dodoma. Tunaomba hayo katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Tunawashukuru viongozi wetu wa dini kwa dua na maombi haya. Dodoma, Dodoma, hamasa mpo? Tunamleta mkuu wa mkoa wa Dodoma sasa. Mama mwenye shughuli aliandika historia siku ya leo. Mheshimiwa Waziri, katika msafara huu wa treni hii treni imewabeba viongozi wa dini 160 kutoka madhehebu mbalimbali ya dini hapa nchini. Tulikuwa na maaskofu, tulikuwa na mashehe, tulikuwa na kaimu mufti, tulikuwa na naibu mufti wa Zanzibar, tulikuwa na viongozi wengine wa dini. Wote kwa umoja wao wamefurahia safari nzuri isiyochosha lakini yenye tija kwa taifa letu. Kwa hiyo taifa letu leo limeandika historia kubwa. Hamasa, naomba mniletee mkuu wa mkoa akishangilia tukio hili adhimu kabisa. Hamasa. Haya, karibu sana Mheshimiwa Rosemary Senyamule, Wa mkoa.
Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Dodoma. Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan oye! Jamani, nianze Mheshimiwa mgeni rasmi, nianze kumshukuru sana sana Mwenyezi Mungu kwa siku hii ya baraka tena, kuwa sehemu ya Watanzania wachache ambao wanashuhudia leo treni ya mwendokasi ikiwasili katika jiji la Dodoma. Tunamshukuru Mungu mno kwa ajili ya jambo hilo. Lakini kipekee kabisa ni wapongeze wote ambao wamekuwa tayari kusafiri kwa safari ya kwanza kufika mpaka Dodoma kwa treni hii ya mwendokasi. Nichukue nafasi hii kuwapongeza sana, mmetengeneza historia ya pekee. Lakini niwakaribishe sana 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 katika mkoa wetu wa Dodoma. Karibuni sana makao makuu ya nchi ya Tanzania. Na mmeshuhudia, tulikuwa tunasema hadithi, leo tunasema halisi. Si hadithi tena, imekuwa jambo halisi. Tulikuwa tunasema itatembea masaa matatu, itakuja kwa mwendo kasi, maneno mengi, lakini leo si hadithi. Wenzetu wanatuambia kweli wametembea masaa matatu kutoka Dar es Salaam mpaka Dodoma. Nichukue nafasi hii kumpongeza sana rais wetu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kazi hiyo kubwa, na ajifunga mkanda kuamua kuendeleza kazi kubwa ambayo ni matamanio ya Watanzania wote, kuwa treni hii ya mwendokasi na sisi Tanzania tuwe nayo. Mheshimiwa Rais, hongera sana, umeonyesha ujasiri, umeonyesha ushupavu, umeonyesha upendo mkubwa kwa Watanzania. Mheshimiwa mgeni rasmi, hawa viongozi wa dini pia wamekuwa na upendo sana na nchi yao. Najua kitu kilichofanyika leo pia ni kitu cha kihistoria. Sina hakika na mambo mangapi ambayo tumeyazindua yakaanza, sio kuzinduliwa, lakini yameanza kutumika na viongozi wa dini kabla ya mtu mwingine. Maana yake njia nzima huko nao imani kubwa kuwa sehemu ya safari yao ilikuwa ni maombi. Tunawashukuru sana, lakini tunampongeza hata aliyebuni jambo hili la kuwaleta viongozi wa dini. Nichukue nafasi hii viongozi wangu kuwakaribisha sana sana, na nichukue nafasi hii pia kuwakaribisha pia sana kesho kwa kazi mahususi ambayo mmeijia Dodoma. Sisi tumeendelea kujipanga na wananchi wa Dodoma kushirikiana na nyie kwa ajili ya kuombea muungano wa nchi yetu ambayo itafanyika siku ya kesho. Karibuni sana. Mimi nimepewa kazi tu ya kusalimia na kuwakaribisha Dodoma, lakini kwa furaha nisije nikajisahau. Mheshimiwa mgeni rasmi, Mheshimiwa Dr. Jafo, naomba nichukue sana nafasi hii kukukaribisha ili uweze kuongea na hadhira hii yenye furaha iliyoko mbele yako. Karibu sana. Achukue.
Dodoma,
Fahari ya Tanzania.
Dr. Samia Suluhu Hassan oye!
Oye.
Waheshimiwa viongozi wa dini ambao mmesafiri usafiri tokea saa 9 jioni, nimeambiwa mmetoka Dar es Salaam, mmefunga safari kwa treni ya mwendo kasi kuja Dodoma. Nilikuwa ninahesabu masaa hapa wakati tunafanya mawasiliano, nikaona mmetumia masaa 3 na dakika kadhaa. Kwa kweli hii ni fahari ambayo haijawahi kutokea. Ndugu viongozi wa dini, nimekuja hapa kwa niaba ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Dr. Samia Suluhu Hassan ndio kiongozi wetu mkuu. Kama mnavyofahamu, tarehe 26 mwaka huu, mwaka 2024, tunaenda kutimiza miaka 60 ya muungano wetu. Serikali imeamua jambo mahususi la kufanya maombi kwa ajili ya taifa letu hili. Lakini baada ya maombi, serikali imeamua tarehe 24 iwe tarehe maalumu kwa ajili ya kutoa tuzo kwa waasisi wetu waliohudumu katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini sio hivyo, tarehe 26 kwa itakuwa siku ya kilele, ikifuatiwa ikianza tarehe 25 kutakuwa na shughuli maalum ya shamla shamla za Watanzania katika viwanja vya Leaders na maeneo mbalimbali kwa ajili ya kutukuza Mwenyezi Mungu kwa fahari kubwa aliyotupa ya muungano wetu. Tunawashukuru sana viongozi wa dini wote ambao mmefuatana na viongozi wetu wa serikali. Hapa ninaye katibu mkuu wangu wa ofisi ya makamu wa rais muungano na mazingira, injinia au mhandisi Rwemeja. Simama kwanza, na umesimama, nyosha mikono kwanza juu. Lakini nimshukuru sana makatibu wakuu wote mliongozana na msafara huu kwa kazi kubwa mliofanya.
Nimshukuru sana mkurugenzi wa maadhimisho, sogea hapa kwanza. Hey, na wewe upate upako, maana unafanya kazi kimya kimya, watu hawakuoni. Nikupongeze kwa kazi kubwa hii iliyofanyika. Lakini washukuru viongozi mbalimbali. Nafahamu ndugu yangu Hamza, nadhani yuko hapa. Hamza waziri. Ya, amenani, okay. Wote ni msafara uliokuja pamoja. Viongozi wa dini tunawashukuru sana. Kesho tuna jambo mahususi la kufanya maombi, lakini ilipendeza ikasema serikali, kwa sababu tumefanya uwekezaji mkubwa wa reli ya kisasa, viongozi wa dini wawe wa kwanza wakati wanaenda kuliombea taifa hili, viongozi wa dini wawe wa kwanza kukipanda hicho chombo. Tunawashukuru viongozi wote. Na Watanzania, eleweni viongozi hawa wa dini wametoka maeneo yote ya Tanzania, mpaka kule Pemba wako hapa, Zanzibar, Dar es Salaam na maeneo mengine. Tunawashukuru sana. Ninafahamu kesho tutakuwa na kazi kubwa ya kuombea taifa letu hii, lakini kubwa naomba niwaambie, tumshukuru sana Daktari Samia Suluhu Hassan. Ametuheshimisha sana. Nyinyi viongozi wa dini ninafahamu leo mmetembea usafiri huu kutoka saa 9 hapa saa 12, Watanzania wanashuhudia kilichokuwa kikizungumzwa. Treni hii itasafiri kwa masaa 3 kutoka Dar es Salaam mpaka Dodoma. Leo tumeshuhudia wazi, sio kwa kuelezwa, isipokuwa kwa vitendo tumesafiri katika treni hii. Kwa hiyo imani yetu kubwa ni kwamba wakati tunaelekea katika maadhimisho ya muungano wetu, jambo hili linaenda vizuri kwa sababu tumeanza na Mungu. Niwashukuru sana. Kwa hiyo kesho niwakaribishe Watanzania wote katika viwanda vya Jamhuri hapa Dodoma, wale wa Dodoma, wale wa Singida, wale wa Iringa, wale wa Morogoro, wa Manyara na mikoa yote, karibuni katika viwanda vya Jamhuri kwa ajili ya shughuli kubwa ya kuliombea taifa letu hili. Na viongozi wa dini wetu ndio wamekuja katika jambo hilo. Lakini safari hiyo itaenda kama nilivyosema, siku ya tarehe 26 itakuwa kilele katika uwanja wa Uhuru pale Dar es Salaam. Imani yangu wa Tanzania, safari yetu tumeanza mbali, waasisi wetu wametuunganishia, tumepata mafanikio makubwa. Leo hii tunashuhudia jinsi gani wananchi wote bara na visiwani wakishiriki katika swala zima la kujenga uchumi wao. Mahusiano yetu leo hii wengine tumeoleana Zanzibar na bara kote, mafanikio makubwa ya muungano wetu. Mahusiano yetu yamekuwa makubwa, ni taifa la mfano duniani ambao watu wake wameungana wakiwa pamoja. Ndugu zangu, kwa kweli tutazungumza mengi katika safari hii, lakini kubwa najua mmetoka mbali. Leo tunawakaribisha Dodoma, na naomba niwaambie serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya jemedari wetu Daktari Samia Suluhu Hassan anawapenda sana viongozi wa dini, na tuna imani kubwa kesho taifa letu tunaenda kuwa na jambo kubwa la kuiombea taifa letu hili. Na makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Philip Isdor Mpango ndio atakuwa mgeni rasmi wa tukio letu hili. Imani yetu kubwa, Watanzania wote watafuatilia tukio hili ambalo litaenda moja kwa moja mbashara katika vyombo vya habari vyote kwa ajili ya tunu yetu ya muungano wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa vile najua mmetoka safari ya mbali sana kutoka Dar es Salaam mpaka hapa, mnapaswa kupumzika kwa ajili ya kesho kuanza rasmi shughuli ya kuombea taifa letu hili. Mungu ibariki Afrika, Mungu ibariki Tanzania, mbariki Daktari Samia Suluhu Hassan, ubariki muungano wetu, ibariki matukio yetu haya muungano tunayoendelea. Asanteni sana, karibu sana Dodoma.
Jamani, makofi hayatoshi kwa Mheshimiwa Waziri jambo. Makofi tena kwa Dodoma.
Dodoma!
Fahari wa Tanzania. Jamani, kwa kweli leo ni siku ya furaha sana, na sifa zote ziende kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan. Lakini pia viongozi wetu tunawashukuru sana kwa kuja kuwapokea viongozi wetu wa dini. Basi baada ya hapo niombe sasa taratibu za kiitifaki kwa ajili ya viongozi wetu wa dini waliowasili kuweza kuingia kwenye magari stahiki na kupelekwa kwenye hoteli ambazo zimeandaliwa. Kwa naomba watu wote waliosafiri wabaki hapa wakati viongozi wetu wanapata utaratibu. Mheshimiwa Waziri.
Ilikuwa moja tu kwa sababu najua Watanzania wengine wanafuatilia live. Ni kwamba ndugu zangu hapa tuko katika station ya mwendo kasi. Ukifika hapa, kwa wale waliotembea duniani katika nchi mbalimbali, station hii inafanana na station yoyote katika nchi zilizoendelea. Kwa hiyo tuna kila sababu tujivunie sisi wa Tanzania kwa hii heshima kubwa ambayo haijawahi kutokea Mama Samia oye! Asanteni sana.
Tunakushukuru sana Mheshimiwa Waziri.
Asante. Alikuwa ni waziri wa Dr.
Basi viongozi wangu, naomba tubaki upande huu, maafisa tafadhali tuwe na utaratibu.
Selemani Jafo akieleza hapa mheshimiwa.
Okay.
Naam. Mtazamaji, tunaye mkurugenzi mkuu wa RC Masanja Kadogosa, atuambie imeanza safari ngapi, imeanza safari ikoje, na hali ya safari kimsingi ilikuwaje hapo njiani na mpaka kufika hapa, kama kuna changamoto ama kuna nini ambacho Watanzania kimsingi wanatamani kukisikia.
Yeah. Yeah.
Karibu.
Lakini pia ningeomba kuongeza pale pale kama kuna gharama za umeme zilizotumika mpaka kutoka Dar es Salaam mpaka hapa.
Mpaka leo vijana wangu hawajafanya calculation, lakini zinaweza zikajulikana.
Naam, karibu.
Yeah. Kwanza tuwashukuru sana viongozi wetu wa dini. Leo imekuwa ni siku ya kipekee sana. Kama ulivyosikia wenyewe wakizungumza kwamba ulikuwa ni uamuzi wa Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kuhakikisha kwamba hii safari ya kwanza kutoka Dar es Salaam kuja hapa Dodoma, basi viongozi wa dini wanatufungulia, ambayo ina maana kubwa sana sisi kwetu kama TRC.
Haya, nani wa mizani? Sawa, tunaongoza na
Lakini hivi ni vyombo vya umeme, vyombo vya vyuma, tunahitaji baraka hizo.
Sheikh Samunda na
Kwa hiyo sisi tunashukuru sana tumefika hapa salama.
Makula.
Mlikuwa mnataka kujua kwamba safari imeendaje, na tulikuwa pamoja, safari imeenda vizuri, unless kwa wale ambao walikuwa hapa Dodoma.
Baba Askofu, naomba upande wa mizani.
Lakini kwa maana ya safari ya kutoka Dar es Salaam tumetoka kwenye saa
Sheikh Kizenya, Sheikh Kizenya, Askofu Dr.
9 kama dakika 30 na hivi.
Mwinje,
Kwa hiyo kama kwenye saa 10 kasoro. Na tumefika hapa kwenye saa 1 kasoro.
Askofu Dr. Mwinje,
Kwa hiyo unaweza ukatoa masaa hapo, then utaweza kujua kwamba tumetumia masaa mangapi.
tunakuomba tafadhali.
Lakini safari nzuri, mjue kwamba bado tunafanya testing.
Askofu Mafunya,
Hatuwezi kuwa na full operation kwa maana kwamba tunaenda 100% design speed.
Sheikh Anara,
Kutoka Dar es Salaam kuja Morogoro tumetumia kama dakika saa 1 kama dakika 21. Yeah, kwa tumeenda vizuri. Lakini hizi testing tunazozifanya hizi, kesho tutarudi na viongozi wetu wa dini warudishe tena Dar es Salaam, lakini baada ya hapo zitaendelea. Ujue hapa tunafanya 2 in 1 or maybe 2 in 1 or 2 in 2. Tunafanya testing kwa maana ya track. Sehemu kubwa ya testing ya track huwa tunaita static test. Kutesti yale madaraja uwezo. Tunajua kwamba ina X-road 35, lakini kuna namna maengineer wana test kuhakikisha kwamba ubora wa madaraja ni mzuri.
Sheikh Athmani Zuena,
Tuna testi ubora wa makalavati.
Sheikh Hassan Othman Kwale,
Na ndio maana pamoja na mvua zote zinazoonyesha hujasikia SGR imechukuliwa. Lakini reli yetu ya zamani na vitu tumefunga mara nyingi tu mwezi mmoja nini.
Sheikh Mahmud Musa Wali, Alhaji Profesa
Kwa hivi vitu vyote vinakuwa sehemu ya test.
Sheikh Abdulfatah Tawam Ali Mtume,
Na tumeanza mwaka mmoja uliopita. Najua tunafikiri hata tumeanza mwezi huu, mwaka huu. Mwaka huu tumeanza kwa sababu tulikuwa tujapitisha nini ile treni ya umeme yenyewe.
Sheikh Saidi Ahmad Mohamed, Sheikh Hamisa Ali Mwambani, Sheikh Kashem Salim Sharif Ahmad,
Na sababu kubwa ni kwamba tulikuwa hatuna vitendea kazi kwa maana ya vichwa na mabehewa. Kwa hiyo tunaenda vizuri sana, na jambo ambalo la msingi sana ni kumshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr.
Padre Stanley Nicholas Lichinga, Jafar Dangote,
Samia Suluhu Hassan. Nafikiri wananchi hawajui kwamba hii ngoma ni nzito. Yani sio ya kuzungumza tu, unatakiwa utafute pesa.
alafu Muraza,
Lakini vile usimamizi kwamba unafikia mpaka hapa. Zipo reli ambazo zimeisha zikaanza kufanya kazi na zisifanye kazi au zinafanya kazi 50%. Kwa hiyo tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa sababu ile toni pale at the top ndio inafanya mradi huu uwezekane.
Sheikh Mohamed Abdi,
Angeweza kusema tu mimi nataka nimalizie kutoka Dar es Salaam hapa basi.
Sheikh Mohamed Abdi,
Lakini as we speak, tunapozungumza sasa hivi tunajenga mpaka Kigoma, tunajenga mpaka Mwanza.
Mchungaji Frank Msamila,
Ya, kwa hiyo ni dhamira kubwa sana kwa Mheshimiwa Rais.
Captain James Ndera,
Lakini vivyo naamini kwamba hata usingizi huyo anapataje, kwa sababu anatakiwa atafute pesa nyingi.
Askofu Arnold Moren,
Mnajua ni kiasi gani kwenye mradi huu tu. Acha kwenda kwa Warundi, kwa Burundi kule. Ni zaidi ya dola bilioni 10.03 ambayo ni trilioni 23.3.
Dr. Panaseka,
Sasa nendeni mkaangalie budget yetu ya nchi ni kiasi gani.
Masa Kashamu, Zaid Petro,
Alafu muangalie budget inayokuja huku. Then unaweza kuona uzito wa jambo hili.
Mchungaji John Mtoto,
Lakini Bwana Nyerere wameshaanza tayari kutoa umeme kule.
Ramadhani Kisagase,
Watoto wanaenda shule. Zahanati zinajengwa. Kwa hiyo ni mzigo mkubwa sana. Ya, kwa tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais.
Jacob Simba, Jacob Simba, Dr.
Lakini jambo lingine ambalo ni la muhimu sana, tunashukuru wananchi.
Emmanuel Magari.
Tumepita sehemu zile, kitu ambacho kilikuwa kinanifurahisha sana wananchi, I hope kama waandishi wa habari mlikuwa mnawachukua picha, wanashangilia. Sasa ile kitu kina touch sana. Kwa sababu ni mwananchi yuko kule pembeni, lakini anaufahamu. Najua wao wameanza kutuona, wameona mapoli, tukaanza kuchimba, wameona reli ikijengwa, then wameona treni inapita.
Naomba salamu zanu kwa Stella. Waheshimiwa mabalozi wote mtamfuata afisa huyu, mnaenda hoteli Tabasamu.
Kwa the whole history. Kwa hiyo unaweza ukaelewa kwa nini wana fly. Lakini kitu ambacho kina touch zaidi ni kwamba wanaona ni sehemu ya hii reli.
Askofu Sylvester Gamanyo,
Na tutaangalia kwamba pengine tutakuwa tu balance kidogo.
Mwadusa
Wakati wa majaribio haya sio tu lazima tuchukue watu wa Dar es Salaam. Pengine tufanye hata kidogo mpango tuchukue watu njiani njiani. Kila kituo tunachukua watu wachache wachache. Lakini kitu ambacho mimi kwa kweli kimenitouch sana kuona wananchi wamejipanga, wanapunga mkono.
Wilmore Mastai, Baba Mastai
Na inatupa nguvu sisi watendaji kwamba tunaporudi huko kazi ni kazi, si ndio?
na mama Dr. Kinaro,
Yes.
mfuate,
Unless kama kuna swali ni mnataka ni address.
Niliuliza gharama ya umeme uliotumika.
wapeleke magari, wapeleke hoteli.
Yes, wanaweza kufanya calculation, wamefanya calculation.
Mabalozi naomba tumfuate wote.
Gharama ya umeme wamefanya calculation. Lakini itakuwa ni kidogo sana. Yaani kwa maana
Rafiki Okello,
kwa sababu tufanye calculation unit tulizotumia. Tunajua kwenye unit tulizotumia treni yetu inaonyesha kabisa kwamba tumetumia unit ngapi, unazidisha kwa price ambayo tunachajiwa na TANESCO ni rahisi.
Baba Maki Marekana, Baba Marekana,
Lakini kitu ambacho naweza kukwambia, kwa mfano siku ile kutoka Dar es Salaam kuja mpaka Morogoro, wakati tumebeba watu tulikuwa tutumia 700,000. Ilikuwa 700,000. Yeah, kwa hiyo unaweza ukaona mafuta ingekuwa pengine mara 10 ya hiyo gharama.
Baba Rulinga,
Kwa hiyo ndio ninachosema ni kwamba gharama ni nafuu, na ndio maana uamuzi wa serikali tujenge reli ya umeme.
leo hoteli yako inaita
Of course reli ya umeme sasa inaendana na hayo. Kwamba baada ya kuanza ujenzi wa reli ya umeme ikaibua Nyerere kwamba lazima tuwe na umeme unaojitosheleza kwa ajili ya kunini.
Mrudishe Baba Rulinga
Na naamini kwamba itaibua vyanzo vingine kuhakikisha kwamba tutajitosheleza.
naomba utakuwa na mwenzangu hapa,
Tukifika Kigoma na Mwanza tutahitaji zaidi ya megawatts 880.
utaenda hoteli ya Leo.
Sasa megawatts 880 hiyo ndio umeme wa nchi fulani.
Rafiki Hoteli, Baba Marekana, Baba Maboya,
Lakini zilikuwa inatumika kwa ajili ya reli. Kitu ambacho ni kizuri sana. Na naomba waandishi wa habari mripoti mambo ya TANESCO, kwa sababu TANESCO sasa mnaripoti kukatakata umeme, lakini ujue tumefika hapo kwa sababu ya TANESCO.
Nabii Paul Bendera, Nabii Bendera, Shenyero Bashir,
Huo umeme huo wa TANESCO. Na nafikiri huko nyuma nisha kuelezea kwamba sisi tuna transmission yetu kwa watu wa Dodoma wanajua kwamba kuna transmission line tumejenga kwa ajili ya reli tu.
Sheikh Mohamed Mputa, Mchungaji Meshack Job, Noel Mbawala, Baba Askofu Mbawala,
Kwa hiyo tunachukulia umeme mwingine Morogoro, mwingine tunachukulia Kinyerezi. Na tunaenda kwenye main grid ili si tukose umeme hapa.
Mchungaji Mrula, Bethel Mrula,
Nchi nzima iko giza.
Bethel Mrula, Baba Robert
Kitu ambacho kizungumza na watu wa TANESCO ni ngumu sana kutokea. Inaweza kwa mikoa labda 10, 16 kosa, lakini mikoa mingine ina umeme.
Gola kupata Ndunguru, Askofu Ndunguru,
Kwa so long kama kuna mikoa ambayo ina umeme, sisi tutapata umeme. Yeah, kwa hiyo ni vitu ambavyo tumechukua tahadhari.
Baba Askofu Bero, Dr.
Lakini ni credit kwa watu wa TANESCO.
Bero,
Lakini jambo lingine kwamba sisi tunachukua vile tahadhari, tutakuwa na vichwa ambavyo vinatumia umeme, at the same time tunaweza kutumia diesel.
Askofu Evarist Sindano,
Kwa kama inatokea swala la kwamba umeme umekatika, ikitokea ambayo tutegemee, basi ina switch straight kwenda kwenye diesel.
Pius Faris Mtembe, na tuwasoma atafuata afisa hapa, atampeleka kwenye gari na hoteli.
Na wala msafiri hataweza kujua kinachoendelea. Yes.
Pengine Watanzania watarajie nini baada ya mradi huu kukamilika kwa
FQ
Wamefanya calculation?
100%?
Oh, basi swali lako wamefanya calculation. Shilingi ngapi?
Bishop Lutumija,
Niambie. 1,294,000.
Lutumija,
Nafikiri ni mafuta ya gari.
Milioni?
Sheikh Juma Meki, Sheikh Juma Meki,
Hebu sema basi kwa sauti hapo. Umeme ulio nini?
Bishop Ouma, Bishop Ouma,
Umechukua 1,294,000 kwa umeme wetu wa kutoka Dar es Salaam kuja hapa.
Deborah Daniel,
Nafikiri ni mafuta ya nini? Mafuta, kitu ambacho ni cha ujumla.
Prophet Deborah Damian, Prophet Deborah Damian,
Umeme inakuwa ni cheap kwa maana ya operation energy.
Pastor Emmanuel Ernest,
1/4 ya diesel. Kwa hiyo ukitaka kujua ingekuwa diesel, just uipindue ile. Mahesabu sasa hapo jamani. Kwa kama ni 1/4 ya diesel kuna multiply ile 1/4 then unapiga multiplication.
Mchungaji John Fupe,
Ungejua kwamba umeme ungetumia kiasi gani. Lakini ndio uamuzi sahihi ambao serikali imeuchukua. Na kitu kimoja ambacho pengine nimalizie. Umeme tunatoa TANESCO. Mafuta tunatoaga wapi?
Pastor Ezra Job,
Mafuta tunatoaga wapi? Hatuna visima vya mafuta hapa.
Tume
Lakini wananunua kwa pesa ya aina gani? Dola, si ndio hivyo? Kwa maana yake, lakini energy tunayopata hapa tunatumia pesa ya Kitanzania, inarudi kwenye shirika la Kitanzania, Na ndio maana ya kufanya uchumi kusaiko uchumi ndani ya nchi.
Deus Daniel,
Kwa sababu pesa zile tulikuwa tunakusanya za Watanzania tunapeleka kwenda kununua mafuta nje. Sasa hizo pesa tunakusanya za Watanzania tunawapelekea TANESCO ili waweze kuimarisha miundombinu mingine kwa ajili ya wananchi. Kwa hiyo ni kitu kizuri sana kwa taifa. Yes.
Pengine mimi nina swali kwenye upande wa nauli.
Upande wa nauli.
Itakuwaje?
Umeniuliza swali gumu hilo. Sasa sisi upande wetu tulishamaliza. Si swali gumu, lakini mamlaka lazima ziheshimiane, si ndio hivyo? Wanaotangaza nauli ni watu wa LATRA. Lakini sisi kama TRC tulishawapelekea nauli zetu, na naamini kwamba ni nauli ambayo ni very affordable, kwa sababu treni hii haitakuwa na maana yote kama itachukua watu. Kama unakuta nini tunabeba nini. Lakini tuna imani kwamba kwa mwendo ambao kwa muda tuliotumia hapa na price ambayo tutacharge tuko very reasonable. Tunaamini wenzetu kwa sababu na wenyewe kuna procedure zao wanafanya, kati ya Mei Juni watakuwa wameshakuja, kwa sababu Julai lazima tuanze operation. Yes.
Lakini nauli hiyo inaweza ikawa juu au ikawa tofauti, maana ikawa.
Tuachie hiyo. Msiwatangazie kwa sababu ni DG wa LATRA atasema sasa umeshaanza kuingilia kazi zangu. Sawa sawa. Yeah, asanteni sana. Jina mimi naitwa Masanja Kungu Kadogosa. Yes.
Asante mtazamaji wa Maelezo.
Lakini kesho tutakuwa pamoja tena.
Yes.
Sawa. Tutazungumza zaidi.
Mtazamaji wa Maelezo TV, ni mkurugenzi mkuu wa TRC Masanja Kungu Kadogosa akiongea na akitoa maelezo kadha wa kadha kwa ajili ya safari nzima ilivyokuwa.
Sawa.
Mtazamaji wa Maelezo TV, tunaye shehe hapa. Shehe, salamu alaykum. Kianza na majina yako. Karibu basi.
Asante sana. Majina yangu naitwa Askofu David Mwasota wa kanisa la North Gospel Assembly na katibu mkuu mstaafu wa makanisa ya Kipentekoste Tanzania. Ukweli treni kama story ilivyokuwa mwanzo kwamba masaa 3 itakuwa hivi, unajua ilikuwa kama ndoto, lakini mimi ni mmojawapo niliyeshuhudia na kuthibitisha kwamba kwa kweli kuna starehe kubwa katika treni, na japokuwa nahodha wetu alituambia kwa sababu ni majaribio anaenda kwa spidi ndogo kidogo. Kwa hiyo hiyo ndio experience niliyoiona, na kilichonifurahisha sana, sehemu za washroom ni kubwa, pana, ina nafasi kubwa, sehemu za viti pana, zina kila kitu safi. Kwa hiyo kwa kweli Tanzania sio ile tena, Tanzania ni kitu kingine.
Unazungumziaje utendaji wa Daktari Samia Suluhu Hassan hasa kwa kwenda kutimiza ndoto hii ambayo ilianzia kwa awamu iliyopita?
Rais wetu alitamka kwamba yote yaliyokuwa yameachiwa katikati atayatimiza, na ndio tunaona sasa kwa vitendo akitimiza kauli yake, na hakuna kitu kizuri kama mtu kutimiza kauli yake. Maana nakumbuka kwamba rais wetu alitoa hiyo kauli mapema kabisa kwamba atatimiza yote, na kweli tumeona miradi yote ikiendelea, ikisogea, ikimalizika. Kwa hiyo mimi namshukuru Mungu kwamba tuna rais ambaye anasimamia kauli yake. Asante.
Mtazamaji wa Maelezo TV, tunaye hapa kiongozi mwingine wa dini, atuambie uzoefu wake jinsi ambavyo ameupata kwenye treni, uzoefu wake. Naam, na wakiendelea kupata maelezo ya hapa na pale juu ya protokali mbalimbali ambazo zipo hapa. Na ukiangalia mtazamaji wa Maelezo TV, station hii unayoiona hapa ni kama nchi za mbele. Mambo haya yalikuwa yakifanyika tukiyaona kwenye televisheni nchi za Ulaya, Amerika huko, lakini sasa Tanzania tuna reli ya kisasa namna hii, station unavyoiona, naam, na kila kitu kiko vizuri, na tunaambia kwamba reli hii, treni hii imetoka saa 9:10 kasoro na saa 1 kasoro ilikuwa tayari imeingia hapa jijini Dodoma. Ni mwendo wa masaa 3 na dakika zake, na wataalamu wanasema kwamba kwa mujibu wa mkurugenzi mkuu wa shirika hili la TRC, anasema kwamba kwa sababu yalikuwa ni majaribio na spidi haikuwa kali sana, lakini kadri muda unavyozidi kwenda basi mambo yatakuwa yakiwa mazuri zaidi na Watanzania wategemee makubwa zaidi, hasa kwa ujenzi wa reli hii ya kisasa ambayo inaunganisha masuala ya kiuchumi. Unaona kwamba ujenzi wa reli hii umekwenda kuibua mradi mwingine wa bwawa la Mwalimu Nyerere. Ni mambo makubwa makubwa ambayo yanakwenda kutimizwa na Daktari Samia Suluhu Hassan. Mtazamaji wa Maelezo TV, tuwe pamoja, endelea kufuatilia matangazo haya kutokea hapa Mkonze jijini Dodoma. Mtazamaji wa Maelezo TV, kwa niaba ya wote ambao wamefanikisha matangazo haya kutokea hapa Mkonze jijini Dodoma, na kwa niaba ya wenzangu wote, kwa niaba ya Wizara ya Habari, Mawasiliano, Teknolojia ya Habari, Idara ya Habari Maelezo na Ofisi ya Msemaji Mkuu wa Serikali, jina langu John Chacha, asante